Ndo akatuambia kwamba tutalala darasani. Shida tuliyoipata kiukweli, kama mnavyofahamu, mkoa wa Mbeya ni mkoa wenye baridi sana, hasa kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza tunalalia madawati ambao, tulilalia madawati ambao usiku huo, na kwa usiku huo baridi ilikuwa kali, na kama unavyofahamu sisi tukitoka mabwenini asubuhi kurudi tena ni mpaka jioni. Wengine wakutoka na masweta, wengine ni wagonjwa na matatizo ya kiafya, wengine dawa wanakunywa usiku na bweni likawa limefungwa. Kwa hiyo wagonjwa wakawa wengi usiku. Kweli mimi kwa upande wangu tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa sababu ameweza kusikia kilio chetu, kwa sababu adhabu nyingine kwa kweli zinatuumiza ukizingatia kwamba sisi ni watoto wa kike. Kwa hiyo sio vizuri, wengine unakuta wanaumia, wanatupatia adhabu kali. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kama mkuu wa mkoa alivyofanya. Tunaomba hata kwa shule nyingine za wasichana adhabu kali kama hizi zitolewe, kwa sababu hata sisi ni binadamu. Kuna adhabu kama nyingine kama kufyatua matofali, tunabeba vifusi, adhabu kali zinatuumiza. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Mama Samia.
Naitwa Mwanaisha Kombo, nasoma shule ya sekondari Loleza.
Keleleni basi.
Nasoma shule ya sekondari Loleza, natokea combination ya HGL. Mlango wa domni kwetu wa emergency ulikutwa wazi na mwalimu akaamua achukue funguo na akatupa adhabu ya kufanya na tukafanya. Na baadaye usiku akarudi na akatukuta tunajadiliana jinsi twende tukamwombe msamaha. Lakini baada ya hapo mwalimu aliondoka na funguo. Kwa hiyo tukaamua kulala darasani. Changamoto tulizozipata ni baridi, alafu kuna wengine kama vile sisi ni wanawake, wengine walikuwa wehezi, wengine walikuwa na matatizo yao. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, hizo ndio changamoto ambazo tulipitia sisi tulipokuwa darasani.
Ya Mbeya nyuzi joto 9 unawalaza kwenye darasa. Mimi binafsi sipendi kutengeneza kashfa. Tumekuwa na makashfa wiki iliyopita tu hapa. Walimu sio wamfanya hivi, walimu wamefanya hivi. Leo hii mwalimu mwingine analaza wanafunzi darasani. Kakimbia na ufunguo, kaenda kulala nyumbani kwake na mume wake. Mwalimu wale yuko wapi? Njoo hapa mbele. Kitu gani kilichokusibu ukachukua ufunguo wa watoto bwenini ukawalaza nje watoto wa watu? Sabina. Kitu gani kilichokupelekea wewe mpaka yani uchukue funguo ya watoto alafu watoto wakalala kwenye baridi kwenye bweni, kwenye darasa na wewe ukalala nyumbani? Vinginevyo basi mngelala wote humo bwenini, tujue kwamba wote nyinyi. Unasema sasa nawaonyesheni mfano, tulale wote hapa. Kwa nini wewe si ulala nyumbani kwako?
Samahani mkuu. Walikuwa wamelala darasani, walinzi wamepita, wangeniambia mkuu.
Wakuambieje na wewe uko nyumbani?
Naomba unisamee mkuu. Wanafunzi hawakulala darasani. Na hao wanafunzi basi wana shida na, yani kuna kitu kinaendelea na sisi. Kwa sababu kama kungekuwa na nili wanafunzi hawakulala darasani mkuu, hawakulala darasani.
Kwa hiyo wanafunzi hawakulala darasani. Twende pale tukaulize.
Kama walilala basi wangetuambia mkuu. Naomba utusamee.
Yaani wewe, yaani ndio shida ya mwalimu wewe yani.
Naomba utusamee.
Unasema wanafunzi hawakulala darasani na kama walilala hawakuniambia. Hivi unajua unaongea na nani hapa? Yaani mimi nimekaa miaka mingi kwenye haya mambo haya na najua mambo mengi yani kuliko hata unavyofikiria.
Naomba unisamee. Siko hivyo kabisa mkuu. Yaani ni walale darasani afu tuwaache.
Makamu mkuu wa shule yuko wapi? Wewe ulipata taarifa yoyote kuhusiana na jambo hilo?
Hapana.
Ulipolisikia umechukua hatua gani?
Tunalisikia hapa.
Yaani unalisikia hapa. Ina maana humu ndani taratibu wa kupata information yani hakuna kabisa.
Tangu saa 2 niko hapa usiku. Tulikuwa kwenye site pale saa 2 usiku.
Ehe.
Wanafunzi wangapi mliwafukuza hapa kwa shule?
Hatukuwafukuza mkuu, tuliomba wakatuitie wazazi na tulizungumza na wazazi juzi Jumatatu.
Mmemalizaje?
Tulimalizana nao vizuri.
Wanafunzi wako wapi?
Wako madarasani.
Hii swala la kulala darasani hao watoto naenda kulisikiliza pale pale, na hatofukuzwa mtoto hata mmoja hapa. Na sipendi nyinyi si wazazi nyinyi. Unajua, ngoja niwaambieni haya maisha, usifanye jambo leo hii ukadhani kwamba yatakurudia kwa watoto wako. Ukafanya jambo leo hii utaona kwamba unalifanya jambo zuri sana kwa wengine. Hizi kazi tunapita tu. Utakuwa mwalimu, utapanda, utatoka wapi, utaingia wapi, mwisho wa siku utastaafu. Za haraka. Kwa hiyo baadhi yenu wengine walilala darasani. Uongo kweli? Sasa kutokana na hali kama hiyo, tulifika tumezungumza na walimu, na walimu waliofanya hivyo tunataka tuwachukulie hatua. Sasa sisi hatuna mchezo. Kama mwanafunzi amekosea, tunajua baadhi yenu nyewe wengine tabia zenu ni chafu, lakini kuna adhabu zake zipo. Kwamba mtu akikosea kuna adhabu zipo. Lakini kwa baridi hili la Mbeya, ukimlaza mtu darasani ni adhabu moja ni mbaya sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumefika, tumeona namna ambavyo mlipata changamoto hiyo, na tumepiga marufuku kulazwa tena darasani. Maana yake ni kwamba kama kulikuwa na nia njema, kwa nini aondoke na funguo? Unaondoka na funguo ili watu walale wapi? Na kama kulala, sasa nyie wengine hapa mpo kwenye hedhi, wengine wapo kwenye nini, kila mmoja ana changamoto zake. Haya, loka lake liko kwenye bweni lile, alafu unamwambia kalale darasani, maana yake ataishije huyo mtu? Kwa hiyo sisi tumeamua kuchukua hatua kwa huyo mwalimu, Mwalimu Sabina Haule, tutamchukulia hatua za kinidhamu ili tabia ikome na walimu wengine waache tabia hiyo. Swala ni kwamba tunajua wanafunzi wengine ni wakorofi, lakini kuna taratibu za kushughulikia, sio kuwalaza darasani. Tumeelewana? Na niwaombe wanafunzi mwache tabia mbaya. Hapa ni shule, sehemu ya kusoma. Kama mna tabia zenu za ajabu ajabu, ziacheni huko. Hapa ni sehemu ya kusoma. Mwalimu anafika, unaingia chini ya uvungu wa kitanda. Hiyo sio tabia nzuri, afu ni watoto wa kike. Kwa hiyo kuanzia leo hii tabia ikome ya kujificha uvunguni mwa kitanda, kutoroka shule na kwenda kufanya vitu vya ajabu. Hapa ni sehemu ya shuleni, ni nidhamu tu. Na mtu atakayekosea atachukuliwa hatua kama kawaida. Tumeelewana?